Mimi naitwa Haruna Hosea Nombo, ni mjumbe wa mtaa Bomba Mzinga. Sawa. Asubuhi mimi nimeamka naenda katika shughuli zangu, nikutana na wananchi wangu. Wakaambia mjumbe, kuna tukio. Tukio gani? Twende ukaone. Ndio mwandishi wa habari. Nimefika mpaka hapo akasema bwana, angalia juu ya mwembe kuna kitu kama mtoto au nini na kinadamu, unaona? Mimi baada ya kufika, kabla mwenyekiti wangu hajafika, nilipofika pale nikaangalia, nikasema wananchi wangu, siwezi kujua kama ni kitu gani ambacho waka zaidi, lakini kuna taratibu za kiserikali, tumpigie afisa upelelezi wa wilaya, mgambo wa kata, ili waje tujue ni nini kilichopo mle ndani. Yamesema maneno mengi sana, oh, mara mtoto, mara hivi, mara hivi. Sasa nikasema hatuwezi kujua kitu gani kina mpaka wafike wataalamu waangalie. Ushanielewa mwandishi wa habari.
Mmepata hofu na mashaka kwa kiasi gani juu ya
Sisi kama viongozi wa mtaa Bomba Mzinga, la kwanza hatujua kama kitu gani kilichowekwa mle ndani, la kwanza. Alafu la pili, kama itakuwa ni mtoto, tuna mabalozi huwa. Mfano kuna balozi namba 1 pale. Je, hapa mazingira kuna mtu labda alikuwa na mimba kubwa au sio bwana? Alafu ghafla haonekani au kafanyaje? Ili tujue upelelezi unafanyaje. Na la msingi kwamba kama itakuwa kama mtu alikuwa na mimba kafanya nini? Taratibu za serikali zitafuata. Kwa sababu mtu unapobebesha mimba yule bwana unayemthamini, je, anakuthamini na wewe? Kwa sababu mabinti zetu mfano, anaweza kama mtu akabeba mimba hajitambui alifanyalo, lakini baadaye inajua kwamba hii issue imetokea nifanye afanye nini? Na serikali sisi hiyo kwa awamu hii haikubaliki. Lazima tujue chanzo ni nini na tatizo ni nini na utaratibu ufanyike nini. Na ndio maana tunasubiri watu wa serikali, polisi wafike, kama tunaona tujue kitu gani kilicho mle ndani, mambo mengine yaendelee.
Naitwa Charles Anton Mariamba. Hili tukio mimi kwa wastani sio mkazi wa hapa, ni mkazi wa Isevya, lakini hapa ni nyumbani kwangu, kwetu ndio anapoishi mama yangu mzazi. Nimepigiwa simu muda si mrefu, ndio nimekuja hapa na kukuta tukio kama hilo. Naona kuna furushi limewekwa juu ya mti lina damu na wala hatujui kuna kitu gani mle ndani. Kwa ndio tumekuja taratibu zifuatwe ili tuweze kujua nini kilichomo ndani ili taratibu zingine ziendelee.
Mimi ni mwenyekiti wa mtaa Bomba Mzinga, ndugu Ramadhani Rashid Kamandwa, Bomba Mzinga, kata ya Isevya, Tabora Manispaa. Leo asubuhi nimeamshwa na wananchi kuniambia bwana, kuna tukio limetokea hapa kwenye mwembe, tunashakia kama kuna mtoto mdogo kapatikwa juu ya mwembe. Ndio nikaja nikaangalia, nikaona hali hii, nikakuta kweli kuna kama mfano wa mtoto amefungwa kwenye sanda kawekwa juu ya nini? Ya mwembe. Kwa sababu hatujui inaweza kuwa mtoto kitu gani, mpaka ifunguliwe tutajua. Ndio hali halisi ilivyo. Kwa sababu tumeona hali ya hewa, tumeona hali ya kwanza ile furushi na damu, alafu sanda imefungwa, alafu kiangalia kama kimo cha mtoto mdogo, tukawa na wasiwasi. Kwa sababu tunaona bado tuje kituo cha tumie polisi waje waangalie kujua ni kitu gani. Watu wanakuwa na wasiwasi, hawajui furushi la nini, wataka kujua je, ni mtu au ni kitu gani. Ndio shida yao, kwa sababu hali unaiona kama mwenyewe mwandishi wa habari imeona hali yenyewe halisi, umeiona inatishia, kwa sababu hatutaki kujua kuna kitu gani mle ndani kimewekwa. Hii ni mara ya kwanza ni leo tu, na nimeongoza muda mrefu miaka 28 nikiwa mwenyekiti wa mtaa huu. Nawaambia wananchi wangu watulie, serikali ifanye kazi yake, iangalie tujue kitu gani. Tunaweza kusema mtoto akawa sio mtoto, akawa mtoto akawa kitu kingine, au akawa ushirikina. Jamani, tulieni wananchi wangu, tuangalie hali ya hewa. Viongozi wa serikali wanakuja kuangalia usalama hapa. Kama ni mtoto, vile upelelezi ufanyike. Mtoto kamtupa nani? Mwaka mitatu iliyopita nyuma, kuna mtoto mmoja alitupiwa chooni pale jirani hapo chooni. Tulipekua tukatoa mtoto kwenye tundu la choo, mtoto akapelekwa polisi, tukaanza kupeleza upelelezi sisi tukamkamata yule alihusika, tukamkamata kwa polisi. Kwa hiyo wakina mama, wanawake, tuseme binadamu si binadamu, tuna mambo ya kipuuzi. Hatuna huruma, au sio bwana? Mtoto kadhaa mtoto ukaona tu shida ukaamua kumchukua ukamuua, kumtupia chooni, kufanya mambo yake ya ovyo. Lakini serikali inachunguza, matokeo unakamatwa na unadhibitiwa. Kwa hiyo akionekana kwamba ni mtoto, sisi serikali ya mtaa tutachunguza na polisi watatusaidia, tutampata.
Bani natokea Bomba Mzinga. Tulikuwa tunahisi tukio la mtoto amemfunga sanda, kumbe ni mbuzi, mambo ya kishirikina. Tukio la maajabu tu limetushtua kwa kiasi kikubwa sana, tukaelewa kwamba ni mtoto, kumbe matukio ya binadamu.
Huu ni ushirikina?
Siwezi kuelewa kama ushirikina au binadamu,
Lilishawahi kutokea tukio kama hili?
bado hatujaliona tukio kama hili. Wito wangu mimi nasema serikali izidi kutuangalia kwa matukio kama haya yazidi kupungua, kwa sababu inataka kuwa maonezi. Waache mara moja kabla serikali haijawagundua.
Kwa jina kamili naitwa Tausi Maulidi Kapaya au jina maarufu Mama Mati. Mimi ni balozi wa huu mtaa wote wa eneo langu ndio tukio limefanyikia. Hili tukio ni la ajabu na ni la kusikitisha. Moja kwa moja hii inaonekana kama vile ni mambo ya kishirikina tu. Kwa sababu kama ingekuwa sio ushirikina ina maana angefanyia kule kule kwake. Lakini kaleta hapa, labda aliambiwa ye mwenyewe aliyotenda au mganga ndo alimwambia. Ushauri labda wenyewe wajirekebishe tu, kwa sababu lazima aliyotenda hili jambo lazima wengine wamojawapo walikuwepo. Umeona? Wameshuhudia na wamesikia maneno ya watu, mpaka na viongozi waliokuja mapolisi wamesikia wanavyoongea. Kwa maana hiyo wao ndio wajirekebishe na akili zao, kwa sababu hili jambo sio, yani halina hata mantiki, sio la msingi kwanza, na ni la ajabu, tukio la ajabu. Wao wenyewe wajirekebishe ili akili zao, labda akili wana mapungufu kidogo. Inawezekana aliyotenda hivi labda sijui ameshirikishwa na nguvu za giza. Asubuhi kuna mtoto kamuona amezunguka kucheza, akaona hili tukio akaenda kumwambia mama yake. Mama yake akaja, alivyoona vile ndo akaanza kuambia watu, ndo watu tukakusanyika kushuhudia.
Kwa majina naitwa Rashidi Ramadhani Mboela, ni mkazi wa Kidatu B. Nimepita hapa nikakuta watu wamejaa, sikujua kilicho inaendelea. Lakini kuja kuona tulikuwa tunadhania ni mtoto, kumbe tofauti na vile tulivyokuwa tunadhani ni mbuzi ambao tumemkuta mle. Kwa kweli si vizuri hili jambo ni mambo ya kishirikina, mambo ya kiimani, watu wanalagaliwa kwamba wakifanya hivyo labda huenda maisha yakabadilika, lakini sio hivyo. Maisha kubadilika mpaka Mungu mwenyewe apende. Kwa hiyo sio kitu kizuri kwa wote wanaoangalia au waliofika katika tukio hili. Si jambo zuri, ni jambo la kusikitisha sana. Dini inakataza mambo haya kwa sababu ni mambo ambayo yanapingana na Mungu. Ni mambo ambayo yanapingana na Mungu, si mambo ya kicha Mungu kabisa. Na hii ni kutokuwa na elimu.
Waandishi habari, mimi naenda zangu, na shida
Kutokuwa na elimu ya dini ndio mara nyingi napelekea watu kufikia katika hali hiyo. Kwa sababu kufikia katika hali hiyo ni upungufu wa imani. Ni upungufu wa imani kuonekana kwamba labda mtu akifanya hivyo atapata nusu la maisha yake, kumbe tofauti na vile anavyofikiria. Na huenda sisi tukawa tumeona mbuzi, kumbe kweli ikawa kiumbe kingine tofauti na macho ya sisi tunavyoona. Huenda sisi tumeona mbuzi, kumbe kweli mtu inakuwa kweli ni mtu kabisa. Huenda ile ikawa hivyo.
Kwa hiyo bado mna mashaka kuwa huu ni mtu?
Mashaka yapo kwa sababu wote tumejiridhisha kwamba tumeona mbuzi. Lakini kwa wao, kwa sababu ni mambo ambayo yamefichikana, mambo ambayo yamefichikana katika upande mwingine, huenda ikawa hivyo kweli.
Jambo hili ni jambo la huzuni, kwanza la aibu. Niwaambie wananchi wangu, mambo ya ushirikina hayafai. Haya ni mambo ya shiriki. Tulikuwa tunafikiri mtoto, kumbe ushirikina kawekwa mbuzi. Ni mambo ya ajabu hayo. Kwanza mwenye tabia ya kome haifai kwenye jamii. Na watu wengi wameelekeza ushirikina ndio wanaibiwa fedha zao na waganga wa kienyeji kwa mambo ya kipumbavu kama haya. Jambo hili la huzuni, mimi mwenyewe kama kiongozi wa serikali tutachunguza ni mganga gani au ni mtu gani alileta jambo hili. Ikiwezekana kujulikana, tutapata taarifa polisi waje mkamate ili apate fundisho, hii tabia aweze kuiacha.
Haya mambo kuna muda yanaleta ugomvi na uhasama wa kudumu kwenye jamii.
Kwa sababu ya imani za kishirikina kwa nazo kubwa, mara nyingi walikuwa wanauana, wanafanya mambo mengi ya kipumbavu kwa sababu ya imani zao za kishirikina kama mambo hayo wanayofanya. Mimi mwenyewe nimeona, nilikuwa na wasiwasi, sikujua kama ni mtoto au ni kitu gani. Na ndio maana tulitumia nguvu ya polisi kuja kuangalia. Lakini ukweli umeonekana watu wamemfungua ni mbuzi, kila mtu kaona hapa kwa macho. Sasa watu kazi wa hapa tujifunze. Kama watu wametoa labda huyu mbuzi sehemu mbali au kama ni hapa hapa tutajua. Kikubwa tu tabia sio nzuri kwa wananchi. Wananchi wa Bomba Mzinga watulie, tuishi vizuri. Haya mambo ya ushirikina tuache.
Hii
Desire Fungameza, Desire Fungameza, Desire Fungameza.
tukio hili limetoka nyumbani kwako, pengine ni tukio la namna gani?
Tukio hili limetoka, mimi nilikuja kuitwa tu, njoo uone hapa wamekuwekea Kwenye mwembe hapo kuna kitu kama mtoto. Mimi nikanyenyuka, tena nilikuwa nimekaa hapa. Nikanyenyuka naenda ndo wananionyesha. Nikasema mbona mimi sioni kitu? Wakasema hicho hapo ndo nakiona. Sasa kuona hicho kitu ndo watu wakasema wafanye ufumbuzi, wamuite mwenyekiti. Ndo mwenyekiti kaja, mwenyekiti akasema inaonekana kama kuna mtoto. Sasa ngoja tuwaite polisi. Ndio kwa kweli wakafanya polisi kuja, polisi wamekuja kukagua, wamefika mpaka hapo wameshusha. Walivyoshusha wakafungua kama kitu kimefungwa na sanda. Sanda wanafungua nakuta mtoto wa mbuzi. Kachunwa mle kawekwa humo mwenye kafungwa na hiyo sanda. Basi polisi wamechukua wameondoka navyo.
Limekuogofya kwa kiasi gani?
Mimi kwa kweli sikutishika na kitu chochote kwa sababu mambo yenyewe nimeshakuwa mzee, naogopa nini? Mimi nimeona tu kama kitu cha kawaida kwa kweli, sikuogopa kitu chochote.
Uhisi kama ni imani za kishirikina? Labda kama walitaka kukuroga.
Inawezekana labda imani za kishirikina kwa sababu mimi kwa kweli sijaelewa kitu chochote juu ya hilo. Sijaelewa kitu chochote. Kwa hiyo yote mimi nimemwachia Mungu mwenyewe ndio muweza wa yote. Ndio hivyo.
Mtaani wanakuzungumziaje?
Mtihani kwa kweli sina ubaya wote na mtaani. Kwa kweli watu wote wa mtaa huu wananipenda kama mama yao, wengine kama bibi yao. Sijamwona mtu wa mtaa huu kaja kanifuata, sijui kanitukana, kafanyaje.
Hisia zako ni zipi juu ya tukio hili? Hisia zako ni zipi juu ya tukio hili?
Hisia zangu, mimi sijahisia kitu chochote kwa kweli. Sijahisia kitu chochote. Kama ninavyokuambia mimi nimemwachia Mungu kazi, basi ni yeye mwenyewe ndio anajua ni kitu gani hicho kilichotokea.
Unahusika kwa lolote?
Kwa kitu gani sasa? Sijui kitu chochote mimi nakwambia kinachoendelea sifahamu.
Unawaambiaje jamii juu ya tukio hili ambalo limetokea nyumbani kwako?
Mimi siwaambii kitu chochote wala siongee wala ubaya wote juu yao.
Mwachia Mungu.
Nimemwachia Mungu tu mwenyewe ndio anajua atafanya nini juu na hilo jambo, kama ni baya lilikuwa, kama ni zuri pengine la kwake mwenyewe anajitafutia mambo yake mwenyewe, mimi siwezi kujua.
Wewe uogopi?
Kuogopa nini? Kuogopa nini wakati mimi mtu wa kwenda wakati wowote ule? Kufa ni lazima. Kwa hiyo hata sijaogopa kitu.
Jamii inatakiwa ijifunze nini juu ya tukio hili? Wewe
Jamii kwa kweli, kwa sababu sasa hivi hapa nyumbani mimi kwa kweli sina watoto, wote wako Dar es Salaam. Ndio wamepigiwa simu, wameambiwa, basi hawajaleta majibu yoyote.
Tukumbushe jina. Tukumbushe majina.
Majina ya watoto wangu
Yako.
Desire Fungameza.
Desire.
Desire Fungameza.